Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuko aya ya 185 ya Suratul Baqara. Aya ya 185 Suratul Baqara. Na nataka kuwakumbusha tu walioko nje ya hapa au kama wanataka kwenda kuiona darsa yetu kwenye YouTube, basi waende Jai Online TV. Jai Online TV hata hivi sasa iko live, kwa hivyo wanaweza pia wakaipata Jai Online TV inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Aya hii ni katika mwendelezo wa aya zinazozungumzia funga ya Ramadhani. Ni mwendelezo, ni katika ufafanuzi ambao unatolewa zaidi, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia mumefaradhishwa kufunga. Kufunga kitu gani? Hatukuambiwa pale, lakini tulichoambiwa kwamba nyinyi sio wa kwanza kufaradhishiwa funga, na malengo yake tukaambiwa ni ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Halafu baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba hiyo funga ni masiku machache, bado haijafafanuka. Masiku machache yapi? Yapi masiku hayo? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutuwekea wazi masiku ambayo tunatakiwa tuyafunge, ambayo ndiyo masiku machache. Akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Shahru Ramadhan, hiyo funga ni mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan, hiyo funga ni mwezi wa Ramadhani, kwa maana kwamba hii shahru Ramadhan inakuwa ni khabar limubtada'in mahdhuf, ay al-ayyamu al-ma'dudat hiya shahru Ramadhan, yani hayo masiku machache mulioambiwa mufunge basi ni mwezi wa Ramadhani. Hayo masiku machache mulioambiwa mufunge basi ni mwezi wa Ramadhani. Na kwa nini iwe ni mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu mwezi huu ni mwezi uliotukuka au uliotukuzwa kwa kuteremshwa Qur'ani ndani yake. Shahru Ramadhani alladhi Unzila fihi alquran, mwezi ambao imeshushwa ndani yake Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba masiku machache tuliyoamrishwa tufunge ni mwezi wa Ramadhani. Maana ya shahr asili yake mina shuhra. Ashuhra maana yake ni umashuhuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iko katika kitabu cha Abu Daudi, anasema man labisa thauba shuhra albasahu Allahu yawma alqiyamati thiyaban mithlah au thauban mithlah. Mtu yeyote ambaye anavaa nguo ya umashuhuri ili kutaka kujionyesha kwa kiburi kwamba yeye peke yake ndiye anayevaa nguo namna hiyo, basi siku ya Kiyama atavalishwa nguo kama hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini badala ya kuwa umashuhuri, atakuwa mashuhuri kwamba huyu mtu ni dhalili kuliko wote, kwa sababu baada ya kuvalishwa nguo ile watu wote si watamwangalia, itachomwa moto nguo na yeye akiwa kaivaa nguo hiyo. Tujitahadharini sana na kibri. Shahru Ramadhan asili yake ni ashuhra, bimaana al-i'lan wadh-dhuhur, ni kutangaza na kukaa wazi, kitu kuwa wazi. Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida mwezi unapoandama, hizo siku za nyuma watu waliokuwa wanafuatilia mwezi, ilikuwa akiuona mtu mmoja anawaita wengine ili waje wauone kwa sauti, wanaitana watu ili watu waje wauone mwezi kwamba kweli mwezi umeandama. Maana yake nini? Ni kuutangazia na kuufanya ni mashuhuri, watu wote waujue. Kwa nini mwezi ukaitwa mwezi? Kwa sababu mwezi una umashuhuri kuanza kwake na kumalizika kwake. Unaanza kwa hilal. Hilal ni mwezi mchanga, unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa mpaka unakamilika. Baada ya kukamilika unakwenda kufanya nini? Kupungua, mpaka unafikia daraja inaitwa mahaq. Mahaq ndiyo ile kwa upande wa pili umelika mpaka umekuwa tena kama mwezi mchanga, lakini kwa upande wa pili yani kumalizika mwezi. Kwa hivyo maana yake unajulikana mwezi. Na mwezi maana yake ni sehemu moja katika sehemu 12 za mwaka. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 kutoka siku Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo minha arbaatun hurum, katika miezi hiyo 12 basi iko miezi minne ambayo ni mitakatifu. Shahru Ramadhan, hiyo funga ni mwezi wa Ramadhani. Ramadhan asili yake Ni ra mim dad, ambayo maneno haya yanaonyesha kitu gani? Joto kali. Yanaonyesha joto kali. Unaposema ramidhatil ard, maana yake ni kwamba mawe ya ardhi au ardhi imepata joto mpaka balaa. Na ramidhatil mashia maana yake mbuzi wamepata joto mpaka kuweka miguu yao katika nini? Katika ardhi, katika mchanga hawawezi, kutokana na hali inavyokuwa ngumu. Sasa asili ya Ramadhan mina ramdha, maana yake ikionyesha joto kali, na joto kali linapokuja linakuja na kiu kali. Kwa hivyo joto linafika mpaka ndani ya tumbo. Imeitwa Ramadhani kwa sababu wale waliokuwa wameweka majina ya miezi walikuwa wanaangalia kila mwezi kulingana na hali ya hewa inayokuwepo. Ikatokezea kwamba mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni kipindi gani? Cha joto, na ndiyo sababu ikaja Jumada al-ula, Jumada al-akhira, yaani ni kipindi ambacho yajmudul maa fihi, maji yanaganda kwa barafu katika vipindi hivyo. Jumada maana yake ni vipindi vya kuganda kwa maji. Sasa Waarabu walichokuwa wakikifanya ni kutaka kuhakikisha kwamba mwezi au wakati wa hija ni kipindi ambacho hali ya hewa inakuwa ya kati kwa kati, si joto sana wala si baridi sana. Ni kipindi ambacho si kipindi cha kulima wala si kipindi cha mavuno. Maana yake ni kipindi cha faragha, cha mapumziko. Kwa hivyo watu wanakuja zao hija bila ya kufikiria chochote kwamba nishachelewa kulima, sijui nishachelewa kuvuna. Hapana. Sasa basi, hii miaka iko ya aina mbili. Kuna mwaka unaofuata mwezi, ndio huu wetu wa Kiislamu, na kuna mwaka unafuata jua. Sasa mwaka wa jua ndio kwa kawaida unakwenda na miongo, kama kaskazi, sijui kusi, sijui vipindi hivyo vya mvua, vipindi vya masika na kadhalika. Sasa ili hali ibakie wakati wote kwamba hija iwe ni kipindi cha kati kwa kati hali ya hewa, na si kipindi cha mavuno wala si kipindi cha kulima, ilikuwa ni lazima wafanye kitu ambacho kitaibadilisha hali hiyo. Nacho ni nini? Nacho ni kufuata miaka ya jua au miezi ya jua. Na ukija ukiangalia ni kwamba mwaka wa Kiislamu siku zake zinapungua siku 11 kulingana na mwaka wa jua. Tofauti ni siku 11 kwa mwaka. Sasa nini wafanye? Ilikuwa kila miaka mitatu wanaongeza mwezi mmoja. Yaani mwaka huu unakuwa na miezi 12, mwaka ujao miezi 12, mwaka mwingine miezi 13. Kwa hali hiyo wanakwenda vizuri, wanakwenda vizuri, haina mashaka. Na ndiyo ile Mwenyezi Mungu aliyosema, innaman nasiu Ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Innama nasi, hakika ucheleweshaji wa hii miezi, kwa sababu ikifika mwezi wa 12 kwa Kiarabu ni mwezi wa Hija, huu ndio Disemba ya Waislamu, sawa. Mwezi unaofuata ni mwezi gani? Ni mwezi wa mfungo 4, sawa. Mfungo 4 pia ni katika miezi mitakatifu. Kwa maana hiyo wanauondosha mwezi ule, yaani baada ya Dhulhijja hauwi mwezi mtakatifu, wanauchelewesha, wanaweka mwezi mmoja hapo katikati, ukimalizika ndio unakuja mwezi wa Muharram ambao ni mwezi mtakatifu. Anasema Mwenyezi Mungu, innaman nasi, katika ucheleweshaji huo kufanya hivyo, ziyadatun fil kufr, ni ziada katika ukafiri. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama, yani mwaka mmoja wanahalalisha na mwaka mwingine wana nini? Wanaharamisha. Yani mwaka mmoja, mwaka huu inakuwa ni mwezi mtakatifu, mwakani inakuwa ni mwezi mtakatifu, mwaka baada ya mwakani inakuwa ni mwezi wa kawaida. Hiyo siyo mipango ya Mwenyezi Mungu, ni mipango yao wao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafanya hivi kwa hekima ya hali ya juu, kwa sababu kama ingalikuwa kwa mfano nchi za Kiarabu ingalikuwa wakati wote miaka yote Ramadhani inakuwa ni kipindi cha joto, basi ina maana ingalikuwa wao miaka yote ni kuumia tu, miaka yote ni kuumia. Na wale ambao wao Ramadhani inawajia kipindi ambacho jua halitui kwao, naam, Ramadhani masaa 20 wewe unafunga tu, wangaliumia kweli kweli. Lakini ingalitokea kuna wengine ambapo wao jua linaonekana kwa masaa 3, masaa 4, wao ingalikuwa hawana Ramadhani, ni raha tupu. Naam, hata mtoto mchanga angeweza kukaa hivyo asi nini akafunga. Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake kataka kwamba watu waipate yote. Kuna kipindi hali ya hewa itakuwa nzuri, kuna kipindi hali ya hewa itakuwa mbaya kidogo, kuna kipindi itakuwa hali ya hewa ni mbaya sana. Yote mitihani hiyo itapita kwa kila mmoja miongoni mwetu, na sio wengine wapate wengine wasipate. Si sahihi, si uadilifu huo. Na Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni uadilifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan, hiyo funga hayo masiku machache ni mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa inatosha Mwenyezi Mungu angalisema Ramadhan, si ndivyo? Ayaman madudat Ramadhan, si ndivyo? Ni masiku Ramadhan. Lakini kwa nini aseme shahru Ramadhan? Haikuja hilo neno kwa bahati mbaya, limekuja kutufahamisha kwamba tunavyotakiwa tufunge ni mwezi mzima wa Ramadhani, kwa sababu ingalikuja Ramadhani peke yake, maana yake ingalikuwa kwamba hayo masiku machache yako katika mwezi wa Ramadhani. Maana yake ungaliweza wewe kufunga siku 10, ungaliweza kufunga siku 5, si ayaman madudat. Na masiku yenyewe yako katika mwezi gani? Ramadhani. Sawa. Lakini Mwenyezi Mungu aliposema shahru Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhani, kakusudia kwamba funga hayo masiku machache ni ya mwezi mzima wa Ramadhani, na bado ni machache. Katika miezi 12 tunatakiwa tufunge mwezi mmoja peke yake.
Ni masiku machache, siku 300, na tunatakiwa tufunge siku 30, 29 au 30. Tunaelewana mashekhe? Shahru Ramadhan, yani ni mwezi wa Ramadhani, alladhi, mwezi ambao unzila fihi alquran, imeshushwa ndani yake Qur'ani, imeshushwa ndani yake Qur'ani. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Abdullah ibn Abbas akamwambia, bwana, kuna maneno ndani ya Qur'ani yamenitia wasiwasi. Mwenyezi Mungu kasema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambayo imeshushwa ndani yake Qur'an. Na akasema katika suratu Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin, hakika sisi tumeishusha hii Qur'ani katika usiku wenye baraka, hakika sisi ni wenye kuwaonya watu. Na akasema katika surat inna anzalnahu, akasemaje? Inna anzalnahu fi lailatul qadr, suratul qadr yani, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wakati sisi tunajua kwamba Qur'ani hii imeteremka mwezi wa mfungo mosi, nyingine mwezi wa mfungo pili, mwingine mfungo tatu, na miezi yote Qur'ani imeshuka katika muda wa miaka 23. Sasa hebu nifahamishe, Qur'ani hii imeteremka vipi? Akamwambia kwamba Qur'ani imeteremshwa fi lailatul qadr, yani baada nuzuluhu, imeanza kuteremka kwake hii Qur'ani, yani siku ya Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Wa hiya lailatun mubaraka, na huo usiku huo ndio usiku wenye baraka, kwa sababu maana ya baraka ni nini? Ni nyongeza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia kwamba amali ya siku hiyo moja ni sawa sawa na amali ya miezi mingapi? Na Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko amali ya miezi 1000. Kwa hivyo ni usiku wenye baraka, na usiku huo uko katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, maana yake imeanza kushuka Qurani katika usiku wa nini? Wenye cheo, katika usiku wenye baraka ambao umo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, imeshushwa ndani yake Qur'an. Imekuja unzila, kuna tofauti inapokuja unzila na nini nazala, ni tofauti. Unzila maana yake imeshuka, kama maulama alivyosema, jumla moja kutoka lauhi mahfudh ila samai dunia, mpaka uwingu wa duniani. Kwa hivyo Jibril alikuwa akichukua kutoka hapo kwa amri ya Mwenyezi Mungu kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya maulama wanasema kwamba ilikuwa inashushwa kila Lailatul Qadr, kilichokadiriwa kwa mwaka mzima. Ikifika Lailatul Qadr nyingine inashuka nyingine. Baada ya hapo nazala, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Walisema kwa nini hii Qur'ani isishushwe kwa mtu mmoja kutoka katika miji miwili mitukufu, miji mikubwa iliyokusudiwa ni Taif pamoja na nini? Makka. Rajul, yani rajulin adhim, kama Abu Jahl. Ateremshiwe Abu Jahl, sio kuteremshiwa Muhammad. Nani anayemjua Muhammad? Ateremshiwe Nuaim ibn Mas'ud kutoka wapi? Kutoka Taif. Huyu alislimu baadaye. Kwa hivyo neno nuzila maana yake ni kushuka kidogo kidogo, ni kushuka kidogo kidogo, yani kulingana na haja, kulingana na masuala, kulingana na sheria zitakazowekwa. Mwenyezi Mungu anamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameulizwa swali, anajibiwa. Kuna sheria inataka kuletwa, inakuja taratibu taratibu, kwa malengo ya kwamba kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Lengo ya kushushwa kidogo kidogo ni kuutuliza moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza awe na uwezo wa kuhifadhi, na pili inakuja kwa malengo, umeshikwa na mashaka makubwa. Mwenyezi Mungu anamwambia kama wewe yamekukumba haya, wako wenzio ambao wamekumbwa na makubwa kuliko haya. Tulia, tulia. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hudan linnas, hii Qur'ani ni uongofu kwa watu. Qur'ani ni uongofu kwa watu. Wa bayinatin, na ni yenye kufafanua, min alhuda, miongoni mwa uongofu. Uongofu umekuja mara mbili, na kila uongofu sikurudia. Hudan linnas ni uongofu kwa watu, maana hii Qur'ani imekuja kwa ajili ya kuwaongoa watu, imekuja kwa ajili ya maslahi ya watu. Watu hawa iwe ni jamii kwa jumla au iwe ni maslahi ya mtu mmoja mmoja. Qur'ani imefafanua yote hayo, na huwezi ukakutia sehemu yoyote katika Qur'ani ambayo maslahi ya mtu mmoja binafsi yanashindana au yanapingana na maslahi ya umma. Huwezi ukakuta. Nafikiri hichi ingalikuwa kinatosha kuwa ni hoja nzito kwa wanaotafuta uongofu, kwamba Qur'ani na ukubwa wake, hakuna sehemu ambayo maslahi ya huyu yanapingana na maslahi ya huyu, maslahi ya umma yanapingana na maslahi ya mtu binafsi, maslahi ya mtu binafsi yanapingana na maslahi ya dola. Hakuna, hakuna. Kila kitu kimepangiliwa kiasi kwamba hakuna kasoro ndani yake. Qur'ani hiyo imeshuka miaka 1400 na iliyopita. Katiba zetu tunazitunga kila siku, na kila siku tunafanya marekebisho kwamba hapa tulikosea, tupaweke hivi. Wallahi, ingalikuwa Qur'ani ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungalikuwa tushatia viraka mpaka ikawa hiyo Qur'ani wenyewe haionekani tena. Lakini kama ilivyoteremka miaka hiyo ndiyo ilivyo leo. Na tunampa challenge mtu yeyote yule aje na herufi mbili tu katika Qur'ani ambazo hazikuwemo siku za nyuma, zimeingizwa hivi sasa. Aje akaseme kwamba Hapa Waislamu walikaa kitako katika kikao kadhaa wakafanya mabadiliko. Waje maprofesa si wako wengi waliokuwa si Waislamu, majinius wakubwa si wapo wengi ambao si Waislamu, walete kitu chochote. Lakini mpaka leo hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hudan linnas, hii Qur'ani ni uongofu kwa watu, uongofu kwa watu ambao unaangalia maslahi ya umma na unaangalia maslahi ya mtu mmoja mmoja bila ya kupingana maslahi hayo. Hudan linnas wa bayinatin, bayinatin hujaj, dalail, yani na pia ni hoja, ni dalili, min alhuda wa bayinati min alhuda, ni hoja na ni dalili za uongofu mwingine. Uongofu mwingine upi? Uongofu ambao umefichikana, si kila mtu ambaye anaweza kuujua. Huu uongofu wa kwanza uko wazi, kila mtu anaweza akaujua. Kila mtu anayetafuta haki ataweza kuujua. Anajua kwamba Mwenyezi Mungu kataja katika haki zangu 1, 2, 3, katika haki za jamii 1, 2, 3, katika haki za dola 1, 2, 3. Anajua, ukisoma tu Qur'ani yako wazi. Lakini kuna mwongozo mwingine umefichikana kwa baadhi ya watu, umefichikana kwa baadhi ya watu. Kama mfano gani? Kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Mpaka leo kuna watu ambao wana wasiwasi, je, kweli Mwenyezi Mungu ni mmoja? Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahman anasjudu lima ya'muruna anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Na wakiambiwa msujudieni Rahman, Mola mwenye huruma, qalu, husema wama Rahman, ni nani huyo Rahman? Ni nani Rahman? Wanasema si hatumjui, labda Rahman aliyamama Musailamatul Kadhab ndiye tunayemjua tu. Naam, anasjudu lima ya'muruna, wanasema hivi tumsujudie yule ambaye anatuamrisha yeye. Anasjudu lima ta'muruna, hivi tusujudie yule unayetuamrisha. Wazadahum nufura, neno hilo linawazidisha kuwa mbali na tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna watu ambao bado hawamjui Mwenyezi Mungu. Wakristo kwa mfano, Wakristo Mwenyezi Mungu hawamjui, hawamjui. Ukiwauliza kwa mfano Yesu ni nani, wanakwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Mmoja atakwambia, mwingine atakwambia Yesu ni nabii, mwingine atakwambia Yesu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Lakini wanakwenda mpaka kumfanya kwamba Yesu ndiye Mungu Baba mwenyewe, kwa sababu wanapokuja ukasema kwamba kila goti kwa Yesu litapigwa, kila, sio kwa Mwenyezi Mungu, kwa Yesu. Maana yake nini? Maana yake anamzidi Mungu Baba mwenyewe, bali kaitwa hasa katika Biblia Mungu mkuu na muokozi wao, sio wetu sie. Mungu mkuu na muokozi wao.
Sasa ikiwa ni Mungu mkuu, Mungu Baba ana nafasi? Wameshindwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata unapokuja kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, mtu hutafuta mtoto kwa ajili gani? Kwa ajili ya msaidie, kwamba mtu ni dhaifu, anataka apate mtoto akiwa mtu mzima aje amsaidie katika shughuli zake, amhudumie na mambo kama hayo. Sasa ikiwa huyo ndiye Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu, kweli atakuwa ni Mungu huyo? Kwanza atakuwa anampendelea mwanawe kuliko wengine. Naam, atakuwa anampendelea mwanawe. Kwa hivyo watu tauhidi ya Mwenyezi Mungu hawaijui. Kadhalika ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi wa watu hawaujui, wana wasiwasi nao. Ni kweli si kweli? Wakati Qur'ani tukufu ukiisoma tu unajua kwamba, ukitafuta kidogo unajua kwamba hii Qur'ani haiwezekani ikawa ni maneno yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anapokuja akasema sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahu man qiblatihim allati kanu alaiha, watasema watu wapumbavu, ni kitu gani kilichowabadilisha kutoka kibla chao walichokuwa wakikielekea? Watasema. Maana yake nini? Hawajasema. Sawa. Na Qur'ani ilikuwa sio siri. Watakapokuja wanafiki wakasema kuambia Waislamu, ma wallakum an qiblatikum allati kuntum alaiha, ni kitu gani kilichowabadilisha kutoka kibla chenu mlichokuwa katika nini, katika mlichokuwa mkielekea. Hapa je, inakuwa Qur'ani imesema kweli, imesema uongo? Imesema kweli. Ikiwa imesema kweli Qur'ani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijuaje hilo? Kwa sababu ilivyokuwa sahihi ni hivi, si Qur'ani ishasomwa, watu si washaisikia? Kila mtu ni kuambizana, jamani, asiende mtu kwa Muislamu kusema chochote, asiende, ili kupata nini? Kumkomoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupata hoja dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Qur'ani yake inasema tutakwenda kusema. Ni nani aliyekwenda kusema? Si hayupo. Watakuwa na hoja, lakini Qur'ani imeshuka, halafu wao wakatoka wakenda kuambia Waislamu kwamba jamani, ni kitu gani kilichowabadilisha kutoka kibla chenu? Kwa nini mkaelekea Maka? Sawa. Mwenyezi Mungu anaposema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, watakapokujia, wamekuja hawajaja? Hawajaja bado. Idha jaaka, idha ni dharfun lima yastaqbalu min az-zaman, lima yastaqbalu min az-zaman, naam, yani ni dharf ambayo inafahamisha kitu cha wakati unaokuja. Mwenyezi Mungu anasema watakapokuja. Kama ingalikuwa ni wakati uliopita, Mwenyezi Mungu asema, angesemaje? Idh jaaka almunafiquna, walipokujia. Lakini idha jaaka, watakapokujia wanafiki, qalu, watasema innaka la rasulullah, nashhad innaka la rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu yashhadu innaka la, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe kweli ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Hoja imewekwa mbele yao, mbele tena kwenye bango la barabarani, kwamba Qur'ani inasema nyinyi mutakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukamwambia twashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ajua kwamba wewe ni kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini anashuhudia kwamba nyinyi ni wanafiki. Ilivyokuwa ni vipi? Wasende. Ilivyokuwa wasiende, wajizuie. Sawa mashehe. Lakini Walitoka wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia wallahi ya Muhammad, nashhadu innaka la rasulullah. Mtume akasemaje? Ndiyo yale. Naam, ndiyo yale. Sasa masuala kama haya kila mtu anayajua, maana yake anataka kidogo kuingia ndani. Tena kuna mengine ya wazi kabisa. Mwenyezi Mungu anaposema qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja mpweke. Hapo hapo pana dalili kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kwamba hii Qur'ani si yake, si maneno yake. Ni neno gani hapo? Qul. Neno qul. Ingalikuwa maneno haya ni ya mtume, mtume angalisemaje? Huwa Allahu ahad, asingalisema qul. Lakini kama vile ilivyoteremka kwake ndiyo yeye alivyoisema. Ingalikuwa hii Qur'ani ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mengine asingeyasema kabisa, angalia ficha. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuja akatwambia istaqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Naam, kumbuka pale ulipokisema istaqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, ulipokisema kumwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha juu yake. Neema gani aliyompa Mwenyezi Mungu kubwa? Ni nyingi tu, ikiwemo ya Uislamu. Wa an'amta alayhi, na wewe ukamneemesha kwa kufanya nini? Kwa kumuongoza katika Uislamu na kumwachia huru, kwa sababu alikuwa ni mtumwa. Amsika alaika zaujak, mshikilie mke wako usimuache. Wattaqillaha, na mche Mwenyezi Mungu, bakia naye. Watukfi fi nafsika mallahu mubdihi, lakini unaficha katika nafsi yako kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakuja kukidhihirisha. Falamma qadha Zaidun minha wataran zawwajnakaha, yani muda na hamu, yani na ile haki aliyokuwa nayo zaidi kwa huyu mwanamke ilipomalizika, tukakuozesha. Hili ilikuwa wewe ukilificha katika nafsi yako kwamba wallahi akimwacha tu basi ninamchukua. Naam, hii ni siri, hakuna aliyejua yote zaidi ya nani? Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Sasa ingalikuwa maneno haya maneno haya ingalikuwa ni yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi asingaliyatoa hata siku moja. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama huwa ala alghaibi bidhanin, wama huwa ala alghaibi bidhanin, yani kwa dhad na kwa dha ni qiraa mbili. Bidhanin ai bibakhil, hakuwa bakhili wa chochote juu ya Qur'ani, kwamba hichi nitoe hichi nisitoe. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, kwa dha, yani mwenye kudhaniwa kwamba anaficha baadhi ya Qur'ani. Mtume alikuwa hafanyi hivyo. Mambo kama haya yanadhihirisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa kweli. Lakini je, kila mtu anayajua haya? Si kila mtu anayajua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Wa bayinatin minal huda. Halafu maana yake ni hoja, ni dalili za uongofu ambao uongofu huo umefichikana, si kila mtu anaujua, juu ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu na juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utume wake. Wal Furqan. Furqan asili yake ni faraka yufarriku, Maana yake ni kufarikisha na kubagua. Kazi ya Qur'ani pia ni nini? Ni kutofautisha, ni kubagua baina ya haki na batil. Na Furqani hapa haina maana kwamba ni Qur'ani, bali ukifuatilia neno Furqani katika Qur'ani imekuja mara nyingi, na takriban mara zote haikuja ikiwa na maana ya Qur'an. Naam, Mwenyezi Mungu kasema katika Suratul Baqara hii Suratul Baqara, naam, wa idh ataina Musa alkitaba wal furqan, kumbuka Musa tulipompa kitabu na Furqan. Furqani hapa maana yake ni Qur'ani, alipewa na Qur'ani? Hapana. Furqani maana yake ni kipambanuzi baina ya haki na batil. Naam. Katika Suratul Anfal, ni Suratul Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasemaje? Min qablu hudan linnasi wa anzala al-furqan. Lakini Qur'ani ishatajwa, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan. Hudan linnas wa anzala al-furqan, no, min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan. Kitabu kishatajwa ndio Qur'ani. Ilipotajwa Furqani maana yake ni Qur'ani? Hapana, sio Qur'ani. Naam, maana yake ni kipambanuzi baina ya haki na batil. Katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu anasemaje? Walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa dhiya'an lilmuttaqin. Tumempa Musa na Harun Furqan. Furqan, Musa na Harun wamepewa Qur'ani? Hapana, ni kipambanuzi baina ya haki na batil. Anasema katika Suratul Furqan, tabarakalladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Na ametukuka yule ambaye nazzala al-furqan, ameiteremsha Furqan. Unaweza ukatafsiri hapo kwamba ni Qur'an. Ala abdihi, kwa mja wake, liyakuna lilalamina nadhira, ili iwe ni nini? Ni maonyo kwa walimwengu wote. Lakini jumla Furqan maana yake ni miujiza. Kwa tafsiri yangu mie, miujiza ambayo wamepewa mitume. Miujiza hii inakuja kufanya nini? Kutofautisha baina ya haki na batil. Musa alayhi salatu wassalam kapewa miujiza mingapi? 9. Walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat. Naam, tumempa Musa miujiza 9. Lengo lake ni nini? Ni kutofautisha baina ya haki na batil. Kuna watu walikuwa wakitengeneza nyoka, si ndivyo? Walikuwa wakitengeneza nyoka wa bakora, wa kamba na nini. Lakini alipokuja Musa alayhi salatu wassalam akaweka bakora yake chini, ilitofautika baina ya uchawi na nini na muujiza. Kadhalika wakati wa Isa watu walikuwa wakitibu magonjwa mbalimbali, lakini yeye akawashinda katika utabibu, mpaka aliyekufa akawa anafanya nini? Anafufua. Anafufua. Sayansi hiyo mpaka leo hatujaifikia, au tumeifikia? Wala hatutegemei.
Hatutegemee. Katibu mabalanga. Mabalanga mpaka leo hayana dawa. Ni ule weupe ambao unaingia katika mwili wa mtu na kwa mweupe kama karatasi. Ikiingia majivulini huko ni balaa. Naam, ni mojawapo ya ila ambayo mwanamke anayo haki ya kumkataa mume. Mabalanga. Ukoma unatibika, lakini mabalanga hapana. Wayubriul akmah. Al-akmah ni mtu ambaye kazaliwa kipofu, hana hata ishara ya nuru katika macho yake, ishara hamna. Isa alikuwa anatibu hayo. Kwa hivyo matabibu wote wakawa kwa Musa, kwa Isa hawafanyi kazi. Kitu walichokuwa nacho Waarabu kikubwa ni ufasaha katika lugha. Lakini ilipokuja Qur'ani wote wakasema hapana. Nishawapa mfano mara nyingi tu kwa nani, Al-Hakimu Al-Kindi, yani bwana mwenye hikma wa Kinda, Bani Kinda, yani Yemen. Na yeye alitaka aitwe mtume, akaambiwa kwamba bwana Muhammad yeye kaleta Qur'ani, kwa hivyo na wewe hebu tuletee mfano wa Qur'ani. Akamwambia hebu nileteni hiyo Qur'ani yake. Ikaletwa Qur'ani, akafunua tu pap, akafikia Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli saidi wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Akafunua pale, akashughulika na aya hiyo, akakaa muda, wakamfuata, vipi, tayari tumekuletea Qur'ani yao? Akawaambia wallahi nimefungua tu msahafu ikanijia Suratul Maida. Suratul Maida nimesoma aya yake moja, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi mlioamini tekelezeni ahadi zenu. Uhillat lakum bahimatul an'am, mumehalalishiwa nini nyinyi? Wanyama. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao mnasomewa kwamba hawa si haramu. Ghaira muhilli said, si wenye kuhalalisha kuwinda. Wa antum hurum, hali ya kuwa nini, mna ihram, mmehirimia. Inna Allaha yahkumu ma yurid, hakika Mwenyezi Mungu anahukumu anayotaka. Asema nilipoifungua aya hii nikaisoma aya, imeanza kuwaita Waislamu kwa jina zuri kabisa kabisa. Hakuna jina zuri kama hilo tena. Kwa hivyo mimi sina uwezo wa kuwaita nyinyi jina kama hilo, sina. Nitawaitaje ili liwe jina zuri zaidi? Hakuna. Halafu aya hiyo ikahalalisha baadhi ya mambo, halafu ikatoa baadhi ya mambo, halafu ikatoa tena baadhi ya mambo. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghaira muhilli sayd wa antum hurum, yani ikatoa wengine katika hali nyingine. Halafu Mwenyezi Mungu wao akasema anahukumu anavyotaka yeye, mie nitasemaje? Sina maneno. Akawaambia wallahi hakuna awezaye hii aya moja ya mistari miwili, hakuna anayeweza kutunga mfano wake ikaleta maana kama hii, isipokuwa atunge mijeledi kwa mijeledi, yaani volumes, matabu kwa matabu, ndio aweze kuipata maana ya aya hii moja. Kwa hivyo nawaambia siwezi, siwezi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaletea challenge hiyo, Kwamba leteni mfano wa sura moja, sura moja, na wala hawakuambiwa ndefu fupi sijui, hata kama inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Leteni mfano wa sura hiyo. Miaka 1500 inakwenda hiyo, hakuna aliyeweza kuleta mpaka leo hata kama sura hiyo. Kwa hivyo Furqan maana yake ni miujiza, na Qur'ani ni muujiza, baba wa miujiza, baba wa miujiza. Mpaka leo haijajaribiwa kuletwa mfano wa Qur'ani. Faman shahida minkum shahra falyasum, basi yeyote shahida. Shahida maana yake ni nini? Shahida inakuwa na maana mbili. Aidha maana yake ni hadhara, maana atakayehudhuria wakati wa kuendama mwezi, yakawa si msafiri wala si mgonjwa, kama unavyosema shahida sahabiyun jalil fulan, shahida Badran wa shahida Uhudan wa shahida Khandaqan wa shahida mashahid na Rasulillah, ai hadhara. Unaposema sahaba fulani ameshuhudia vita vya Badri, akashuhudia vita vya Badri pamoja na Mtume na vita kadhaa pamoja na Mtume, maana yake alihudhuria. Kwa hivyo shahida bimaana hadhara, au shahida bimaana alima, alijua, atakayejua kuendama kwa mwezi hapo alipo. Faman shahida minkum shahra, atakayejua kuendama kwa mwezi kwamba ni kweli mwezi unaendama, si mwezi wa uongo. Maana wengi wanatangaza mwezi wa uongo, si mwezi wa uongo, akajua kwamba kweli mwezi umeonekana. Faman shahida minkum shahra, basi atakayejua kuendama kwa mwezi falyasumhu, basi na afunge, na aufunge mwezi huo. Na tahadharini sana kuja kulichukua neno shahida bimaana raa, yaani shahida kwa maana ya kuona. Hapana, ingalikuwa ni kuona, ingalikuwa ni shahada. Ukisema shahadtu fulanan, maana yake nimemuona fulani. Sawa mashekhe? Na husemi shahidtu fulanan kwa maana kwamba nimemuona, la, ila ikiwa Kiarabu hukijui. Na kwa sababu ingalikuwa ina maana shahida bimaana raa, tungalikwenda mbali sana. Maana yake baadhi ya watu wasingefunga, si mpaka uone mwezi eh? Mwezi unachomozea huko, si ndivyo? We hata siku moja huangalii huko. Katika safari zako zote unahakikisha kwamba uliko mwezi huangalii, si mpaka uone? Hapana, usiangalie. Tunaelewana mashehe? Kwa hivyo shahida maana yake ni nini? Aidha ni kuhudhuria, yani uko mjini wakati mwezi umeendama, au kwa maana umejua, na we huna ila ya safari na wala huna ila ya nini, ya ugonjwa. Faman shahida minkum shahra falyasum, basi na aufunge huo mwezi. Waman kana maridhan, na yule ambaye atakuwa mgonjwa, au ala safar, au akawa yuko kwenye safari. Hii tushaichukua aya iliyopita tu. Naam, faman kana minkum maridan au ala safar, aya iliyopita tumechukua. Lakini suala lililopo ni kwa nini ikawa imerudiwa, ina maana gani? Baadhi ya maulama wamesema kwamba aya iliyopita 184 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Ayaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanasema kwamba aya hii ilikuwa imekuja mwanzo wa kufaradhishwa funga. Kwa hivyo ikawa baadhi ya nini, baadhi wanakhiarishwa, anayetaka kufunga anafunga na anayetaka kula halafu kulisha nini maskini, basi anafanya nini? Anakula. Sawa. Kwa hivyo aya hii ikaja ikafutwa na aya gani? Na aya tulio nayo, faman shahida minkum shahra falyasum, ikafutwa na hiyo. Sasa ikiwa imefutwa na aya hiyo kwamba yoyote ambaye atauona mwezi, sio atauona mwezi, yani atahudhuria kuendama kwa mwezi au kujua kuendama kwa mwezi, falyasumu, basi afunge. Ni amri ambayo haichagui tena, si mtu khiari tena, afunge tu. Sawa. Sasa basi, kwa sababu baadhi ya hukumu zimefutwa kule, ni kwamba mtu angalidhani kwamba ikiwa imefutwa hukumu ya mtu kula na halafu kulisha, yawezekana pia na ile ruksa ya mgonjwa kule na pia ruksa ya msafiri kule, basi imefutwa pamoja na hukumu ile, ikarudiwa hapa kuonyesha kwamba ile hukumu ya mgonjwa na msafiri basi bado iko pale pale. Tuelewana mashekhe? Na iwapo kama wanavyosema wengine kwamba hakuna naskhi hapo, hakuna kilichofutwa, inakuwa maana yake ni nini? Maana yake imekuja ile hukumu pale tarahuman, yani kwa ajili ya kuwahurumia watu, ndiyo hukumu inashuka sasa. Hukumu ndiyo inashuka sasa mpya. Sawa. Kwa hivyo ni lazima watu haraka ikaletwa hukumu ya kuwafanya nini? Ya kuwahurumia kwamba faman shahida minkum shahra nini, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Tunaelewana mashekhe? Halafu baada ya kumalizika hukumu ndiyo ikarudishwa tena kwamba msije mkasahau hii hukumu bado ipo pale. Tumewaletea kwa huruma, lakini hapa tunawaletea kwa ajili gani? Kwa ajili ya kukamilisha kwamba hukumu hii inaendelea, si kwa upya tu, lakini hata kama mumeendelea basi bado hukumu ya mgonjwa, hukumu ya nani, hukumu ya msafiri iko pale pale. Waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikumul usra au yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya haya yote kwa sababu yuridu Allahu bikumul yusra, anakutakieni nyinyi wepesi, anakutakieni wepesi. Wala yuridu bikumul usra, na wala hakutakiini uzito wowote. Sawa mashekhe, hakutakieni uzito Mwenyezi Mungu, anakutakieni nini? Wepesi katika mambo yenu yote. Wepesi vipi? Wengine wameichukua kwamba Mwenyezi Mungu aliposema waman kana maridhan ala safarin fa'iddat nini fa'iddatun min ayamin ukhra, hapa ndio anakutakieni wepesi kwa hili. Hapana, bali anakutakieni wepesi kuanzia aya ya mwanzo ya kufunga. Kwanza katuita kwa jina tunalolipenda kuitwa waumini, japo daraja yetu bado haijafikia huko. Sawa? Sawa. Halafu akatwambia kwamba nyinyi sio wa kwanza kufunga, bali umma zote zilizopita ziliandikiwa funga. Halafu akatwambia kwamba msifikirie kwa kufunga mtatoka watupu, mtatoka na faida kubwa sana. Faida gani? Ni takwa. Halafu kwa wepesi aliyotutakia akatwambia Ayaman maadudat, hiyo funga ni masiku machache tu. Baada ya hapo akatwambiaje? Akatwambia kwamba aliyekuwa ni mgonjwa au yuko kwenye safari, basi ale aje alipe masiku mengine. Na pia akaleta wepesi mwingine, aliyekuwa mzee, mwenye mimba, mwenye kunyonyesha, basi hawa na wao watakula, halafu watalipa fidia kwa wanaosema hivyo, eh? Sawa. Halafu baada ya hapo akatwambia kwa upole, wa antasumu khairul lakum, yani bwana, kufunga ni bora kwenu. Unaweza ukafanya hivi, lakini kufunga ni bora kwenu. Yani wallahi ni lugha iliyokuwa ni tamu kupita kiasi. Baada ya hapo akaja akatwambiaje? Shahru Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhani, yani mwaka mzima mtafunga mwezi mmoja. Tena mwezi gani huo? Alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu kabisa uliokuwa una baraka, una kheri nyingi ndani yake. Kwa hivyo kwa nini nyie msijitahidi kufanya ibada katika mwezi huo? Fanyeni ibada kwa nguvu katika mwezi huo. Tumekuwekeni Ramadhani ili mujiepushe na masia, mujiepushe na mabaya yote katika mwezi huo, kwa sababu ya kheri zilizomo. Hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Halafu akatwambia faman shahida minkum shahra falyasum, yani atakayejua. Sawa, ina maana kwamba wewe kama uko porini hujui kuendama kwa mwezi wala hujui mwendo wa mwezi, naona ukaja kuona tu la mwezi ushafikia juu tayari, naona siku ambazo ulikula unakosa, hunakosa, hunakosa. Sawa. Akarudia tena kutusisitiza kwamba jamani, ruksa ya mgonjwa na ruksa ya msafiri ziko pale pale. Yuridu Llahu bikumul yusr, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi nyinyi, wala yuridu bikumul usr, na wala hakutakieni uzito wowote. Walitukmilu idda, na anakutakieni Mwenyezi Mungu mukamilishe idadi ya siku mulizokula. Sawa mashekhe, walitukmilu idda, na mukamilishe idadi ya siku mulizokula. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na mumtukuze Mwenyezi Mungu, mumfanye Mwenyezi Mungu kwamba ndiye mkubwa zaidi kuliko chochote. Ala ma hadakum, kwa vile alivyokuongoeni nyinyi. Mwenyezi Mungu kawaongoa, katuongoa sisi, kitu ambacho wenzetu wanahangaika hawajui haki iko wapi. Na katuongoa, tumejua Uislamu, japo wengi wetu tumezaliwa katika Uislamu, lakini tumeongozwa alhamdulillah. Naam, tumeijua Ramadhani, tumejua utukufu wa Mwenyezi Mungu uko wapi, utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko wapi. Hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitukabbirullaha ala ma hadakum. Wengine wamesema hii ni takbira ya siku gani? Siku ya Idi. Yani tupige takbiri kwa wingi siku ya Idi, walitukabbirullaha ala ma hadakum, lakini tunatakiwa tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa uongofu wote aliotupa. Wala'allakum tashkurun, na amewafanyia wepesi na kuwaletea mambo yote hapa ya kheri ili mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, angalieni neno ambalo limechaguliwa kuhitimisha, wala'allakum tashkurun, na ili mupate kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, neno shukrani ni tofauti na neno alhamdu. Alhamdu maana yake ni kila sifa njema, sawa? Ashukru maana yake ni shukrani. Tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba alhamdu ni kumsifu yule aliyeneemesha kwa sifa alizoneemesha, bila ya kujali kwamba neema zile zimemfikia nani. Na ndiyo maana wewe unaulizwa hali ya mgonjwa vipi, unasemaje? Alhamdulillah. Neema za kupata nafuu ni wewe au ni mgonjwa? Ni neema tu Mwenyezi Mungu kaileta kwa mtu mwingine, anasema alhamdulillah. Sawa, ndivyo eh?
Husemi ashkurullah. Ashkurullah ni pale ambapo wewe ndio neema ile umeipata. Sawa? Mtu anapokupa kitu, yaani neema inapokushukia wewe mwenyewe, ndio linatumika neno shukran. Anakupa mtu kitu unamwambia shukran, asante sana bwana. Tunaiona tofauti. Kwa maana hii funga si kwamba ni neema kwa watu wengine tu. Funga ni neema kwa kila mmoja miongoni mwetu, kwa yule anayejua. Ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaneemesha kwa kila mmoja wetu. Kwa maana hiyo twatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana kwa neema hiyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wasal mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hakuna swali mpaka tumalize.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.